Mambo vipi mtazamaji wa runinga ya PMTV Kenya? Welcome to the Hot Table Conversation here where we get unfiltered conversations, matters to do with politics. And let me tell you what we are about to do right now. Haijaifanyika kwingine, manake siku ya leo niko na amazing guest hapa ambao tunakuwa tunazungumza nao pale. Niko na amazing guest kutoka kule Bunge la Mwananchi. In the meantime, nitakuwa na introduce pale, kila mmoja nipatie jina la kwake pale, na we have a conversation. A lot is happening in Kenyan politics and mind you jamani, kama hauja tune in hapa ndani, basi ukikaa pale ndani don't go far, manake hapa we are going to have a very serious conversation. Tumekuwa tukizungumza sana na viongozi mbalimbali, but now leo tumeamua sasa wacha tuzungumze na mwananchi wa kawaida ambaye alipiga kura mwaka wa 2022 na ambaye pia atakuwa anapiga kura mwaka wa 2027 mwaka ujao. So don't go far away. This is the Hot Table Conversation. My name is Anton. Of course, I'm joined by one of the amazing guys on my left hand side hapa. Karibu sana ndugu yangu, utuambie jina lako na umetoka wapi na umekuwa ukifanya nini pale katika Bunge la Mwananchi.
Okay, kwa majina naitwa Robert Oboiko. Mimi ni memba wa Bunge la Mwananchi, kijana wa Matiang'i. Mimi nakaa Nairobi huku Jogoo Road.
Asante sana. Kijana wa Nairobi anasema yeye ni kijana wa Matiang'i. We are going to know that in a short while ambayo inakuja pale. On my right hand side, lazima umemwona pale katika mitandao yetu ya kijamii, very vocal lady by the way. One, she is a woman representative pale katika Bunge la Mwananchi. That's a complete house by the way. Pale katika Bunge la Mwananchi. Tafadhali jiintroduce pale, utuambie unaitwa nani na unafanya nini pale kwenye Bunge la Mwananchi.
Okay, thank you Mr. Anthony. Kwa majina ni Anne Mwende kutoka Machakos County, Kathiani constituency. Niko pale Nairobi, Bunge la Mwananchi. Mimi ni women rep wa Bunge la Mwananchi. Na leo nimekuja hapa tuongee mambo ya siasa.
Bila shaka huyo ni women rep wa Bunge la Mwananchi pale, anafahamika kama Anne Mwende.
Thank you.
We are going to have a very hot conversation. Get ready for this one, manake you can't be ready for this one. Now, Roba, do you believe that this country is heading on the right direction sasa hivi tukizungumza kwamba Kenya inaelekea mahali ambapo inafaa?
Kenya, kwa maoni yangu mi naona Kenya inaenda ikiisha. Inaanguka kabisa, is falling.
Kwa nini sasa?
Kwa sababu regime ambayo iko inatupeleka kwa shimo. Hata hii mambo tunaambiwa eti 2060. Sijui 2060, can you imagine mtu anaongea 2060 wakati the education imecorrupt, health imecorrupt, interior bado hakuna kitu imecorrupt. So I just wonder hii nchi inaenda ikiisha ama ni 2060 vision?
So from where you sit, wewe unaona kwamba hii nchi haiendi mahali pazuri kabisa?
Sincerely speaking, if parents today, they don't understand where their kids are going to, because saa hii mzazi anapeleka mtoto wake shule, lakini ajui mtoto wake anaelekea baada ya shule anaelekea wapi. Kwa sababu wale ambao tumemaliza shule saa hii unaona tuko jobless, wengi wameingia kwa madawa ya kulevya. Then kumaanisha it is their future, kwa sababu Wakenya wanaanza kuangalia, ndio mimi nione Kenya tunaenda mbele wakati niko na mtoto wangu, naona mwelekeo wake. Hapo ndio nitaona tunaendelea mbele. Lakini kama Wakenya wengi wanaona tuko na watoto tumepeleka shule, lakini bado hakuna future ya watoto wetu.
Anne Mwende, uko hapa na wewe ni mzazi na najua kwamba una watoto pia. Je, iwapo sasa wewe ni mzazi ambaye tuseme kwa mfano siku ya leo uko na mtoto pale nyumbani, unataka kumwelezea kwamba Kenya ndio nchi. Je, utamwambia kweli Kenya ndio nchi na tunaelekea mahali pazuri? Mtoto wako ako assured of employment akimaliza shule, mtoto wako ako assured of security akimaliza shule ama akikuwa mkubwa. Je, unahisi kwamba Kenya tunaelekea mahali panapofaa wewe? Kwa mfano kwa upande wako?
Okay, thank you Mr. Ndolo. Swali service kabisa. Mi naweza kusema, sitasema kuna Kenya tunaelekea mahali pabaya ama tunaelekea mahali pazuri. Kitu ya kwanza vile umeniuliza, mimi ni mzazi, niko na mtoto. Huyu mtoto anasoma. Umeniuliza kama kuna hope akimaliza hii shule kama ako na kazi pale mbeleni. Okay, kitu moja mi najua, Kenya ni ndogo ni kubwa kuliko wenye wako hii Kenya. Number two, kazi ni chache kuliko wale watoto saa hii wako mashuleni. For example, tukuje tuangalie wale watoto wako university saa hii ni wangapi wenye wanasomea mambo na education, mambo na medical, Vitu kama hizo. Hatuwezi sema watoto wote watakuja wapate kazi kwa serikali. Ile kitu mimi naweza kuambia watoto wetu, ukisoma kuwa na ile mawazo after kusoma, usitegemee kuajiriwa, tegemea hata wewe mwenyewe kujiajiri. Kwa sababu tukisema ni mambo na kuajiriwa, my friend, hapo ndipo tunaona Kenya haiendi poa, which ambapo sisi wote hatuwezi toshea kwa serikali.
Na tulifika aje hapo? Kwa maanake kitambo wajua ulikuwa unasoma, umemaliza form 4, hata hujaenda kwenye campus ama university pale, unapata kwamba tayari ni kama wewe ni hot cake. Kitambo tulifika aje hapo mpaka watoto wamesoma, wako na madigrii, wako na vyeti mbalimbali, lakini bado kazi hazipo kabisa kabisa? What is not happening? Ama shida iko wapi? Is it the system ya serikali ama the education system pia haisupport kule kuajiriwa pale?
Ndolo, sijui kitambo gani hiyo unaongelelea kusema hapo kitambo ati ulikuwa ukimaliza shule wewe ni hot cake.
Maanake nafikiri ehe.
Hata ukiangalia hata wakati wetu tulikuwa tukisoma unajituma. Either ukikosa kazi kwa serikali, juu nimekuambia kitu moja Ndolo, wote hatuwezi toshea kwa serikali. Na nikasema ukisoma kwa umeaim kitu moja. Umesoma, yes, umemaliza university, yes. Aim kitu moja. Ukipata kazi kwa serikali, well and good. Usipopata kazi kwa serikali, enda jitume, ujiajiri. Hiyo wakati unasema watu hawakuwa wengi Kenya, saa hii tuko wengi. Saa hii watu ni wengi, kazi ni chache Kenya.
Watu ni wengi sana.
Unapata zaidi kama billions, wakati wetu labda tulikuwa milioni. So hatuwezi pata wote kazi pale kwa serikali.
Kuna swala gushi hapa ambalo nataka tuzungumzie hapa. Rais William Ruto juzi amezindua Vision 2060, anaita pale Beyond 2030, Beyond Vision 2030 Economic Transformation Blueprint ambayo atakuwa anaizindua tarehe 12 mwezi Agosti. Roba, Vision 2060, do you believe in Vision 2060 ama ni stori za jaba?
Hizo ni stori za jaba, kwa sababu mi nasema hivi, mtu ambaye anaona Vision 2060, ingekuwa maono, tungekuwa tushaona steps. Kwa sababu kama saa hii ndio unaona vijana wamemaliza shule, wako hapo saa hii, government iliyopo ni kurecruit vijana kwa goonism. Hakuna kazi yenye wanawapea. Saa hii ukiangalia, majority of Kenyans parents, they don't afford to access education. They don't afford to access health. They don't even security. Hakuna. Saa hii kama economically, Kenyans, ordinary Kenyans like me, I'm in business. Mimi na chapa chapo zangu huko kwa street. Na jana nimeshinda hapa hakuna customer, unatengeneza mfuko moja. Sasa ukiniambia 2060, what about today? Kwa sababu leo kama silali nitafika aje 2060 wakati mimi biashara haiendi, nitaenda hospitali nisitibiwe?
So unaamini kwamba Vision 2060 ni kama kuswallow what we cannot chew?
2060, we understand our president. Juu alisema free higher education. Sasa anataka kutubadilisha mind tuanze kudiscuss another thing, tuachane mambo ya free higher education. Hiyo ni tactics, we understand Ruto. Hiyo ni tactics ya kututoa, anatuambia hiki, tena anatuletea kingine tu avoid kudiscuss ile, tusifocus huko, tuende hii ingine. Unaona? Hiyo ni mchezo anatuchezea psychological.
Anne, Vision 2060 is here with us. Na unajua kuna watu wanasema Rais William Ruto, kama kuna rais ambaye ana maono sana na rais ambaye anaona mbali, ni Rais William Ruto. Na nilisikia akizungumzia swala ambalo la tusikuwe tu tumekwama hapa kwa Vision 2030 ya Kibaki, maanake there must be something that we are planning as government kufanya baada ya these 30 years ambao kama taifa tumekuwa tukizifanya. Kumbuka saa hii tuko na miaka 4 kabla tufike pale, ama miaka 3 na something pale, some months, ndio tufike pale kwenye Vision 2030. Na kati ya vitu ambavyo Kibaki alisema atatimiza, cha kwanza ilikuwa ni industrialization, kuweka viwanda pale katika ile Vision 2030. Kumbuka 2030 iliweza kuzinduliwa mwaka 2008, 2008 pale. Je, wewe kama mama na ambaye ulipiga kura pia, je, una support kabisa kabisa swala nzima la Vision 2060 at this time ama iko untimely? Rais alisema mapema ama mngengoja kidogo twende pale 2030, kama atapata kura 2030, 2027 I introduce at that point?
Kwangu kusema mambo na 2060 ambayo president alituambia hapo juzi. Mi kwangu naweza kusema kuna ndoto zingine unaweza kuanza kuota mapema.
Hii mambo na 2060, Ruto angetuongelesha mambo ya 2030. Juu hata hiyo 2026 sijui kama nitakuwa. Hata Ruto mwenyewe hatujui kama atakuwa. So ile kitu tunataka Ruto atuelezee ni mambo ya Vision 2030. 2060 iko mbali. Okay, number 2, ushawahi na free education? Ni ngumu. So akituambia mambo ya ati 2060 kutakuwa na mambo si na free education, hiyo ni kama ni kutucheza. Unaona? Angeacha tuongee mambo ya 2030. Hiyo ndio at least ingetusaidia. Lakini 2026 iko mbali, hata mimi najaribu kuimagine kwa akili yangu sielewi vizuri.
Unaona hata una uhakika kufika huko.
Hata 2060 iko mbali. Iko mbali ni nini, Mr. Ndolo?
Bila shaka.
Hiyo no, sielewi.
Turudi pale katika upinzani sasa. Tumetoka kwenye serikali kidogo kwa Vision 2060. Opposition. Kama kuna mrengo ambao una watu wengi sana na watu wana matumaini sana nao ni opposition katika taifa la Kenya. Manake wanahisi kwamba this is the time ya kubadilisha siasa za Kenya. Manake they have never been wana advocate for one term president. Na pia rais upande wa kwake pia wanasema kwamba sisi tunarudi pale kwenye two term. Lakini ukiangalia opposition pale kuna Azimio. Pale kwenye Azimio kuna chama cha Wiper, kuna chama cha DP cha Muturi, kuna chama cha PDP, chama cha DAP Kenya cha UD Wamalwa kiko pale ndani, Jubilee pia. Ukiangalia hivyo vyama vyote, kila mtu anataka yule kiongozi wa kile chama achaguliwe kama mgombea wa urais mwaka unaokuja. Je, Roba, opposition ni nani ambaye unahisi kwamba akichaguliwa na opposition ataweza kushinda serikali ya Rais William Ruto mwaka unaokuja?
Kwa opposition, hawa viongozi wote wa opposition ni sisi wananchi tumewaweka hapo. Na wakati tulikuja tukaona Ruto amemess nchi, hakuna mahali tunaenda, ndio tukaanza kuidentify watu likes of Maraga, likes of Matiang'i, likes of now tumemalizia Sifuna. Then ndio tunakuja kuangalia because Ruto ni mwanasiasa. Ruto tunajua ni siasa, kama ni mambo na siasa anaijua. Lakini akikuja kuimplement policies, hizi agenda zake zote hakuna hata moja Mkenya wa ordinary Kenyans feel like Ruto amefanya hiki nikafaidika. Sasa tukikuja ku opposition, to me from earlier, even Matiang'i before atoke US, nilikuwa frontline nikisema kama tunataka kubadilisha nchi lazima tulete mtu kama Matiang'i.
Mbona Matiang'i tu na si Sifuna, si Kalonzo na si kiongozi kama Gachagua?
Matiang'i, that time I was in school. In fact, sasa saa hii hata Ruto amenifanya nazeeka, sasa naitwa mzae. Sasa unajua I seated national exam 2016. Na wakati huu tukiwa shule, Matiang'i akisema like hakuna cheating. Tukasema hizo ni stories za ajabu. Aje? How many schools do we have in this country? Tukiimagine huko Turkana, Baragoi, huko shule ziko mbali.
Wakati alikuwa CS wa elimu, eh?
Wa elimu. Tukamwangalia tukaona kama ni jokes. Waje ifike hiyo wakati. Yaani kila compound ni very clean. Hautaona hata kapisi ka paper. Kila time unaangaliwa kama hata kuchukuna hivi ilikuwa ni shida. Sasa na imagine huyo jamaa akaachieve, unajua 2016 A zilikuanga 141. Na the truth from 1000 to 141. So tukakuja even ICT aliserving, akakuja education, ilikuwa pia ilikuwa mgomo ya walimu ilikuwa imechacha, ilikuwa imeenda 3 to 3 weeks. Tuko nje. Alafu Matiang'i kuingia hivi akasema lazima ufanye nini? Lazima principal na head teacher walipoti. Na immediately walimu wakarudi shule, tukarudi, mgomo ikaisha hivyo. Akatoka education akaingia interior, akashikilia hiyo time ya sababu ilikuwa imetanda Kenya sana.
So ni quality gani ya Matiang'i inasema kwamba hii quality, hii quality na hii inaweza mfanya kuwa rais mzuri wa taifa la Kenya?
Matiang'i number 1 na mhesabu akiwa Minister of ICT. Alitoa watu analog to digital. Everything kama ni TV ziliwork bila tatizo yoyote, tukaona tokens zilikuwa everything okay.
Kukuja kwa education, kuingia hapo, mambo maaccident shule, mastrike, akamanage kumaliza mpaka cheating exam akamanage. Akakuja interior. Interior, unajua Al-Shabaab ilikuwa imeingia mpaka Garissa University ilikuwa imeatakiwa. Matiang'i akakuja, Al-Shabaab ikazima, ikazima up to date. Sasa tunaona like ni somebody akisimama hivi na aseme this is the way to go, hivyo ni mambo inaisha. Kwangu mi naamini kuwa akiwa president corruption itakuwa imereduce. Yeah.
Wow, for the first time iwapo Matiang'i atakuwa president, corruption itaweza kureduce. Turudi kwako Hani kidogo. Je, hapo opposition hapa una support nani kuwa mgombea urais mwaka unaokuja?
Okay, pale kwa opposition nikiangalia wale wako pale, tuko na Kalonzo, tuko na Sifuna, tuko na Matiang'i jamaa wetu hapo, tuko na kina Martha Karua, tuko na watu wengi pale. Lakini kwangu nikiangalia kwa opposition, mwenye anaweza kupatiwa hii kiti atetemeshe Ruto kiasi, mi naona ni Stephen Kalonzo Musyoka.
Kalonzo amekuwa kwa uongozi tangia enzi za Moi, na kuna wakati ambapo alikuwa pia deputy president ama vice president. Watu walikuwa wanasema kwamba huo ndio ulikuwa nafasi mzuri sana wa Kalonzo kuweza kuwa president. Je, wakati huu kweli atawezana na rais? Mbona Kalonzo? Mbona Kalonzo?
Wacha nikwambie kitu kimoja, Mr. Ndolo. Watu kuna vile wanachunga Kalonzo. Kuna vile wanaonanga Kalonzo ni mtu amenyamaza, ni mtu hapendi makelele, ni mtu lakini kitu ya kwanza Kalonzo ni kiongozi. Number one, tukiangalia Kalonzo hana scandal yeyote ile. Kalonzo huwezi mpata mahali ambapo hapastahili. Kalonzo hata umuite umbwa, umuite chochote, umutusi, Kalonzo ni mtu hawezi akakurudishia mambo mabaya. Number two, hii mambo ya kusema Kalonzo hakuna kitu alifanya Ukambani for 40 years. Wacha nikuulize.
Rais alisema kwamba hata barabara yake ya kule Tseikuru hajafanya.
Wacha nikuulize, wakati Ruto alikuwa vice president wa Uhuru, nini alifanya kwao Rift Valley? Kazi gani alifanya huko? Kwa hivyo hizi vitu tunaongeanga za Kalonzo sometimes huwanga ni zile propaganda za sio ni kudharau Mkamba ama ni kudharau hiyo Kalonzo. Mimi I don't know. But
Alisema, alikubali akasema kwamba mimi sikujenga barabara. Unajua alikubali kwamba sikujenga barabara ya kwenda kule Tseikuru.
yes. Lakini miradi mingi iko pale Ukambani ukiangalia wakati Kalonzo alikuwa vice president wa Moi. Ni yeye wa Kibaki, ni yeye alizianzisha huko Ukambani. Ni vile hazikuisha. Unaona? So mambo ya kusema ati alikuwa vice president, hakuna. Ukiwa vice president hakuna kitu unaweza fanya. Ni kama kuniambia bibi na mume, bibi kuna vitu haezi fanya kama mzee hajaweka tick.
Lakini bibi ana uwezo wa kuongelesha mzee afanye.
Ako na uwezo wa kumuongelesha, lakini mzee akisema sitaki sitaki ama iwezekani iwezekani. So tuache kuona Kalonzo na upande ule mwingine. Kalonzo is a leader na Kalonzo ni yeye anaweza kupeleka hii Kenya mahali ambapo inastahili. Kalonzo is a leader.
Sasa kuna kitu pia kiko hapa cha kwamba Kalonzo watu wanasema, unajua siasa za Kenya ni zile zile tu.
Yes.
Tumekuwa tukiona rais wakati ambapo alikuwa anapiga kampeni ya 2022, President Ruto angeenda karibu I think close to 10 rallies a day ama 5-7 rallies a day. Sasa hii bado hatujaingia kwenye uchaguzi. Kalonzo hatumuoni sana, hapigi kampeni kama kina Gachagua, hapigi haingii kwa mitaa kama kina Sifuna, kama kina Natembeya, na Natembeya bado yeye hasimami urais. Hapigi kama. Shida iko wapi sasa? Maanake wewe unasema kuna Matiang'i, unasema una support Matiang'i na ni vizuri, ni kiongozi mzuri ule, na wewe unasema Kalonzo anatosha. Je, Kalonzo hajaonekana katika mikutano. Je, sasa Mkenya ambaye yuko pale nje anataka kuona huyu kiongozi tukimpatia kazi ana uwezo pia wa kukuja kutuvisit sisi watu wa Mandera, sisi watu wa Wajir, anaweza fika kule Garissa. Maanake kama saa hii tumuone akitembea tembea, sasa atatembeaje akiwa rais?
Thank you. Swali safi sana, Mr. Ndolo. Na nakumbuka, unakumbuka last time tukiwa pale bungeni. Kuna kitu niliongea ya Kalonzo kitu moja. Nikasema tuko na hiyo kashinda ya Kalonzo kutotembea. Kutoenda kila account akiomba kura. Na I think uliona juzi after mimi kuongea hiyo Kalonzo nilimsikia ndio ameteremka pale Kajiado. Kalonzo akapanda pale nini?
Kwa hivyo mpaka asukumwe, ni kusukuma ile ama?
Ebu sikusukuma ile mimi kitu naweza kusema saa hii na nitaiongea hapa bila kuogopa. Wale watu wamesurround Kalonzo Musyoka, naweza kusema ndio wabaya. Ama MP wa nini wa Wiper. Hao watu wote wanajitanisha karibu, wako karibu na Kalonzo. Kwa sababu gani? Hata ukiwa na familia, Tuseme wewe ndiye mzee wa nyumba, lazima pale nyuma yako kukuwe na ile backup. Unaona, ukikuja uambie bibi nataka kununua shamba, lazima pale mtoto wako wa kwanza na bibi yako wakuwe pale wanakusupport. So mimi naweza kusema Kalonzo si mbaya, but shida ile tuko nayo kubwa ni hiyo tu unasema ya kutozunguka. But I know hivi karibuni Kalonzo ataanza kuzunguka. Mi naweza kuomba viongozi, ma MP, ma MCA, magavana wanajitanisha na Kalonzo, wale wako karibu na Kalonzo. Sasa wacha na mambo na Wakamba. Wale wako karibu na Kalonzo washikilie huyu kijana, wamshikilie. Anahitaji support. Anahitaji support. Na hiyo support itatoka wapi? Tunataka tuone ikianzia pale kwa hiyo ofisi yake. Wakisikia Kalonzo anaenda Embu, wanamfuata pale. Wakisikia Kalonzo anateremka pale Kajiado, wanamsupport, wanatembea na yeye. Tumeona Kalonzo ameenda pale Embu. Hakuna gavana alitembea na Kalonzo. Pale the same same Kajiado. So mimi naweza kusema Kalonzo is a good leader. Chenye amekosa ni support. Hiyo ndio naweza kusema kwa Kalonzo wetu imeleta shida. Nothing else.
Roba, anasema amezungumza kitu cha muhimu pale, akasema kwamba Kalonzo anatembea, wakati mwingine ukimpata kwenye rallies tofauti tofauti unapata hana wale vigogo wa upinzani, magavana ambao wanamsurround pale, hana wale wabunge. Je, sahii Kalonzo ndiye anahitaji support sana, ama pia anahitaji kuchukua mtu mwingine amuinue ndio akuwe rais wakati huu, ama wakati wake umeisha, ama huu ndio wakati wa Kalonzo?
Unajua sisi tulisema wakati tulikuwa kwa street tukasema kuna some age we don't need. Kuna watu wameserve muda. Kuna watu wameserve muda ambayo hata rekodi yao, because saa hii
Kijana Matiang'i,
tunaangalia watu wakati huo ulikuwepo. Michuki walikuwepo, George Saitoti walikuwepo. Kalonzo was vice president, amewahi kuwa Minister of Education, Minister of Foreign Affairs. This whole ministry hakuna jina utaweza mention Kalonzo like alifanya hivi, kuna reforms alifanya hapa na pale. Lakini ukiangalia sasa ndio tukakuja tukasema utaweza pata mtu kama nani Michuki, sikumuona, lakini nasikia story yake. Unasikia mtu kama George Saitoti.
So unasema sasa hakuna kitu chochote cha Kalonzo unasikia kabisa?
So sasa Kalonzo saa hii sisi tunaangalia kama hakufanya kitu, tukimpea kazi ataweza? Hivyo ndio tunauliza, kwa sababu tunataka saa hii tumerudi kwa record. Kama wewe ulikuwa kwa docket fulani na hujafanya, unaona like Sifuna.
Ama labda alikuwa anafanya kazi kama ametulia tulia, si kama Michuki hivyo.
mlikuwa mnataka nini muone Kalonzo actually anafanya? Juu sasa kama ukiangalia kama nini Konza, hiyo Kalonzo mambo yote ni alianzisha. Ukiangalia Thwake huko ni Kalonzo. Ni vile Kibaki hiyo time haikumaliziwa. So vitu mingi pale Ukambani Kalonzo alianza.
Shida
Tuachane na lami. Tuachane na hata sasa enda kwa Ruto, kuna area zina lami. Enda kwa kina Matiang'i, hakuna, unapata area zina lami. My friend, hata wewe ukiwa, wacha nikuulize my friend, wewe hauna bibi sasa, wewe ni kijana mdogo. Ukienda wakati utaanza kutongoza msichana, utamwambia nitakubuyia nyumba mzuri, nitakufanyia hii na hii na hii na hii. Lakini kwa hizo vitu sikiza Ndolo, kwa hizo vitu tano chenye utafanyia huyo bibi ni tatu ama mbili. You see? So mi hii mambo ya kusema na kwani wacha nikuulize, kwani ukienda kuoa bibi unamwambia ukweli?
Wewe si ni kudanganya kabisa. Maana nafikiri kwa hivyo tukubali vitu ambavyo tunaambiwa na wanasiasa ni za uongo.
Lazima hata Ruto saa hii, wacha nikuulize Mr. Ndolo. Wacha Ndolo wanatimizanga ni 50%. Lakini angalia Ruto vitu zenye alituahidi. Si already vitu mingi. Lakini mimi naweza kushukuru Ruto, kuna vitu ametufanyia. Mimi siwezi sema Ruto hajafanya kazi, amefanya. So hii mambo ya kusema Kalonzo at 40 years hakuna kitu alifanya. Kwa hiyo time alikuwa vice president. Sasa tumpatie akuwe president. Uone ile kazi Kalonzo atafanya Kenya. Mambo ya kusema ati Kalonzo ni mzee, tumebaki na bullet moja. Hiyo ndio tunataka sasa tuitumie vizuri sana. So kama kuna kitu hatuwezi kuachilia, ni kuambia ati Kalonzo ni mzee, sijui mrambra, sijui nini. Hao wazee ndio sahi. Si nitumie lugha gani? Tunasema ngali ni nchini.
Sasa
Kalonzo ako na experience ya nini ya kuongoza hii serikali.
Gen Z wanasema Gen Z wanasema sasa hawataki watu ambao zile siasa za kitambo kitambo.
Mtupe saa hii raundi tu peke yake.
Kumechipuka kizazi kipya cha Sifuna, na ni ukweli tukubaliane kwamba sasa hivi Sifuna ana umaarufu zaidi, na hatuwezi pinga hilo kwa sababu tumemuona katika mitandao ya kijamii and everything. Je, ukiangalia vijana wakiamua kupiga kura mwaka ujao, mwaka 2027, na waseme kwamba kura zetu tunaziweka hapa kwa Sifuna, ticket ya Kalonzo na Sifuna waizungumziaje, Roba?
Unajua young people wakiona mtu kama Kalonzo nyuma ya Sifuna, wanaona like huyu jamaa, huyu mzee ataenda kuharibu kijana wetu. Kwa sababu hao wazee ndio wameharibu. Ukiangalia wazee wameongoza, hatutaki mzee hapo.
Hey.
Na tunataka mzee ambaye at least ako na record. Umeona? Lakini sasa Kalonzo unaona vitu zenye wanatuambia eti unajua tunataka record.
Ni nani ambaye unaona anafaa kuwa na Sifuna?
Huwezi tuambia mtu ameserve ministry mbili, hakuna record hata moja utaweza tuambia alifanya hiki na hiki. Amekuwa vice president, huwezi ongea hata moja. Kwa nini akiwa vice president?
Matiang'i, tupatie project moja Ruto alifanya time alikuwa vice president wa Ruto.
Kidogo tu amalize. Maliza point yako alafu utakuwa unapatiana hiyo project.
So ndio maana nimesema, nimemention ya kina Michuki tunawamention, Wangari Maathai tunawamention. Kwa nini Kalonzo hatufeel like amekuwa kwa hizo ministry hatufeel kitu yenye alifanya?
Kwa hivyo Kalonzo, wewe unafikiri kwamba Kalonzo anafaa kupatiwa role kama ya Attorney General ile huko nyuma ya serikali, si hapa mbele kwa uongozi?
Kalonzo anastahili kuadvise, kuwa kwa advisory ya president hapo, lakini kupewa mamlaka eti aongoze nchi hana hiyo capacity.
Ann, turudi kwako. Kuna swali ambalo ni nzushi hapa. Anasema kwamba huyo mzee ataenda kuharibu kijana wetu Sifuna. Nafikiri kwamba ni mazungumzo ambayo yako pale, mtazamaji, hapa tunazidi kuzungumza hapa. Kama nilivyokuambia niko na viongozi kutoka pale Bunge la Mwananchi pale. Tuzungumzie uchaguzi uliofanyika kule Ol Kalou na chama cha DCP kilishinda pale, kikapiga chama cha ODM, chama cha UDA na Samuel Muchina.
Ya UDA.
Je, serikali inafaa kujifunza which lessons did the government learn from those by-elections in Ol Kalou? Ann?
Okay, kwa upande wangu pale mambo na Ol Kalou. Yes. DCP ilibeba hiyo kiti. Na kusema kweli tulikuwa tunasema hiyo kiti ni ya UDA. Lakini mimi kuna kitu moja najua, Mr. Ndolo. Siasa inabadilikanga na sekundi moja. Sasa unaweza kusikia hapa naongea mambo ya Kalonzo kwa mfano. Tukitoka pale nje dakika moja wewe nimebadili. So ile kitu ile serikali inafaa kujifundisha pale kitu moja pale kutoka pale Kalou.
Nini inaweza kubadilisha, pesa ama nini?
Uwezi, mambo ni mingi, mambo ni mingi.
Mbona nini inaweza kubadilisha wewe kama mpiga kura?
Mi pesa hizi nibadilisha.
Maanake unaweza
Pesa ukuja, pesa uisha.
sasa ukipewa hongo huwezi kubali kama watu wa Ol Kalou.
Sasa hata ukinipatia watu wa Kalou kukula hongo, walikuwa ni hiyo ni right yao, hiyo ni right yao kukula hizo pesa. Kwa sababu hawakuitisha, walipelekewa. Sasa mwenye aliwapelekea ndiye alikuwa anashinda. So kitu ya kwanza mimi najua ni hii. Mungikuyu ni Mungikuyu. Hata mfanyie nini? Na kama ameamua ni pale ni pale. Hata mletee milioni. Uliona wamama waliletewa viatu. Wakaletewa mattress. Wakapelekewa mpaka ngazi. Hata mimi sina ngazi. By the way, Ruto, hata mimi sina ngazi. So ni kumaanisha nini? Hii kitu ilituonyesha tunaweza kula, lakini kula pande ingine.
Hakuna.
So hii ni kitu nini serikali Ruto anavaa asome lesson na pale Ol Kalou. Aone kupeana pesa hakuna kitu itabadilisha Kenya. Ile kitu naambia Ruto inaweza kubadilisha Kenya ni kufanya matendo. Vitendo ndio itamsaidia. Action, lakini si pesa.
So kumaanisha serikali inakuaga, serikali inajua projects ni zetu, lakini inatuletea wakati wa kura. Roba.
Oh.
Shida maanake serikali inajua project ni zetu, lakini wakati wa kura ndio inaleta.
Unajua
Kwa hivyo pesa ziko.
kumaanisha pesa ziko, kwa hivyo pesa zinatumika kubribe wa Kenya, si kufanya maendeleo. Ol Kalou, Kenyans, Ol Kalou they are Kenyans. Kwa sababu wameprove kuwa sisi tumekujua ujanja wako. Hiyo miaka 3 yote imeisha, hakuna project umefanya. Alafu unatukujia hapa na magazi cylinder na mamattress kutubribe, kutucheza psychological way. Kitu yenye tutakuonyesha ni kwa ballot kama hatukutaki. Sasa watu wa Ol Kalou wakareceive hizo mattress na gas cylinder, wakaenda huko wakasema sisi tunakujua, hatuwezi bribiwa. What is there, we vote for the right person. It's not about bribing voters. So imefika wakati sisi tumesoma reason, watu kama sisi, mi natoka Nyanza. Na watu wa Western pia watasema leta hizo mattress na cylinder, lakini ikifika kwa ballot hatutakudisappoint. Juu tumetoka na hiyo siasa ya kubribiwa. Yeah, according to me, Ol Kalou imetuonyesha njia mzuri wa Kenya penye tunastahili kuwa. As much as utapewa pesa, lakini kuwa na independent mind.
Ann, tukimalizia, maanake naona kwamba muda pia umesonga sana. Angalia kamera yako pale, uangalie Rais William Ruto. Kama ungepata nafasi sasa hivi ya kumzungumza na Rais William Ruto, rais wa taifa la Kenya, ungemwambia nini wakati kama huu, na pia uzungumzie opposition ya taifa la Kenya? Tukimalizia tu.
Okay, mimi saa hii ningepatana na Ruto kama president wa Kenya, ningemwambia hivi, hizi pesa zenye anapea watu kule mashinani, hizo anaenda akigawia watu huko ndio wavote nini kwa UDA, hizo pesa aweke kwa maproject. Kuna project mingi hazijaisha hii Kenya. Atuweke hizo pesa kwa education, asipeleke mahospitalini, apeleke kwa zile miradi ambayo haijaisha. Juu hata ukipatia watu nini pesa, kama wameamua ni one term, itakuwa tu ni one term. Watakukula hizo pesa zote, watakukula, wakukule, lakini the end of the day, the end of the year, wataweka kura mahali wanataka. So mimi lakini naweza kumwambia hizi pesa zinatembea kila mahali, kama zingine niliona huko zikirushwa juu. Hizo pesa siingie kwa maproject, isaidie watoto mayatima, isaidie watu.
Ilikuwa kule.
Kuna mambo mingi ya kufanyia Kenya, wananchi wa Kenya, at least waone wamefanyiwa kitu. Lakini pesa ya kuniletea ngiri moja ninunue unga 200,000 sijui nini, hizo sitanisaidia. So hiyo ndio kitu naweza kuambia president wetu siku ya leo. Tukiingia mambo ya opposition, Mr. Gachagua, Mr. Sifuna na wengine wote, patieni Kalonzo hii time kwanza aongoze Kenya, tuone mahali atafikisha Kenya. Juu najua Kalonzo ni kiongozi na tumebakiza bullet moja, ndio nataka at least. Thank you.
Risasi ni moja. Roba.
Risasi ni moja, ya pili hakuna. Sifuna ako na karibu 5 hata 50. So
Wanasema Kalonzo amekuwa na risasi nyingi na ameziharibu. Roba.
Hajaribu. Ndolo siwache, hajaribu.
Roba. Yes.
Amezitumia vizuri sana.
Zungumza na rais. Neno lako la mwisho kabisa, iwapo ungepatana naye pale, na pia uzungumze na the opposition.
Mimi rais ningemwambia hivi, ukiwa deputy president ulikuwa umesema utarudi penye Kibaki aliachia. Ungeanzia wewe urudi from primary, wakati Kibaki aliacha, primary ilikuwanga free, health ilikuwa ina work vizuri, kila ministry at least ilikuwa inafanya kazi. Kwa saa hii mimi kitu yenye nitakuambia kama president, we rudi penye Kibaki aliachiwa, hakikishe kila ministry iko in order, mambo ya goons mumalize, mambo ya vipindi waachane kupeleka vijana wazee. Kama leo najua umechukua our grand elder wako State House, hizo vipindi achana, anza kufanyia Wakenya kazi. Ile uzuri unakata Wakenya wanataka waende wa access health na wapate matibabu. Ile uzuri unakata Wakenya wanataka wa access education, wanataka hii security imulinde akifanya biashara zake. Mkenya anataka pesa icirculate, yeye hana shida. Biashara zake zikirun, hana shida na wewe. Lakini bado kama Mkenya analala njaa, Mkenya atakuwa threatened na goons. Mkenya ataenda hospitali hawezi tibiwa na pesa anakatwa. Hiyo sasa ni one term at all. Opposition.
Bila shaka huu ni msimamo wake tu, si msimamo wa televisheni, lakini kila mtu ana msimamo wake yani, eh?
Si msimamo wetu. Asituingize ndani.
Bila shaka ndio hali ilivyokuwa hapa. Nimekuwa na Robert Oboiko ambaye ni mmoja wa pale Bunge la Mwananchi. Nimekuwa pia na Anne Mwenda ambaye ni women representative pale katika Bunge la Mwananchi. Nilikuwa nimekuambia kwamba we are going to have a very, very, very interesting conversation, and that is what it has been here at PMTV. This is the Hot Table Podcast. My name is Anton Dolo. Now see you next time, the next episode. Bye.